Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mwangaza Digital nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, karibu tuweze kushirikishana tone la upendo ambalo kwa hakika tumeendelea kushirikishana kwa vipindi mbalimbali, na leo ni siku njema na nikukaribishe parokiani kwangu, parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota, wengi wamezoea kuita hivyo parokia ya Kizota. Leo tumepata nafasi ya kufika hapa kushirikishana mengi kuhusu Pentekoste. Ni siku ya namna gani, ama pia muamini namsaidia nini siku hii? Lakini kwa namna moja ama nyingine, je, siku hii ndiyo chimbuko la madhehebu mbalimbali na mengine mengi? Tumekuwa tukisikia pia kunena kwa lugha, pengine tunajiuliza ni nini na inatokeaje ama inakuwaje? Basi nikukaribishe kwa namna ya kipekee tushirikishane hayo mengi kwa siku hii ya leo. Nyuma ya kamera Nemes Victor Michael, mimi ninaitwa Rose Mwana wa James mjukuu Kipeleka, waweza niita dada wa upendo. Lakini kwa namna ya kipekee tunamshukuru Baba Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Paulo Msalaba ambaye ndiye paroko wa parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota kwa ukaribisho mzuri, lakini pia kwa nafasi hii ambayo ametupa kukushirikisha wetu ni la upendo na mengi ambayo atatushirikisha kwa siku njema ya leo. Anafahamika kama Padre Joby Tharayil. Nikukaribishe sana siku njema ya leo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kanisa la Kisinodi,
Ushiriki na umisionari.
tunashukuru kwa nafasi hii ya upendeleo uliotupa na kwa muda wako kuturuhusu pia kufika hapa.
Asante, asante, asante.
Basi moja kwa moja kama ambavyo nimemwalika msikilizaji wa Radio Mwangaza, lakini pia ambaye anatufuatilia kupitia Mwangaza Digital, tuanze kufahamu Pentekoste ni nini hasa.
Haswa ni naona kwamba hilo swali ni kweli kweli inahitaji mafunzo ya kutosha.
Ndio.
Waumini wanafikiria kwamba Pentekoste ni siku hiyo ya ujio wake wa Roho Mtakatifu. Kwa kanisa Katoliki ndiyo hivyo, lakini sisi tukiangalia, tukipekua kidogo ya historia yake, Pentekoste yenyewe ilikuwepo tangu zamani.
Ndio.
Wakati mwingine tuseme kwamba ilikuwa sherehe ya Wayahudi.
Ndio.
Walikuwa hata sisi tukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza tunaona kwamba sura ya kwanza na ya pili tunaona kwamba walikuwepo wengi, walikusanyika siku ile kule. Sababu ni nini? Sababu ilikuwa sherehe yenyewe ya Pentekoste. Kwa hiyo hiyo Pentekoste yenyewe ni nini? Lazima sisi tujue. Kwa hiyo Pentekoste yenyewe tukiwa tunaangalia tunaweza kuona kwamba tukifuata kidogo historia tunaweza kuona kwamba ilikuwa sikukuu yenyewe ya mavuno au shukrani ya mavuno.
Ndio.
Wale Wayahudi baada ya mavuno wanaleta mavuno yenyewe kwa mbele ya Mungu kwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ilikuwa sikukuu yenyewe ya mavuno, ilikuwa inasherehekea na wale Wayahudi. Ndipo sisi tunaona kwamba wale walikuwa wengi walikusanyika ya siku ile ya kwanza ya hiyo ya ujio wake wa Roho Mtakatifu yenyewe, tunaweza kuona kwamba watu zaidi ya 3,000 walipata ubatizo. Inamaanisha kwamba walikuwepo wengi, walikuwa wanawasikiliza. Kwa hiyo walikuwepo kwa ajili ya hilo jambo la kumshukuru Mungu. Hasa sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba siku ile ilikuwa kweli sikukuu ya matunda au lile zawadi walikuwa wanapeleka.
Ndio.
Ndipo Mungu mwenyewe anawarudishia yale matunda kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwani sasa sisi hasa sisi tukiangalia yale matunda au tuseme kwamba hiyo zawadi au tuseme mapaji ya Roho Mtakatifu yote yanalingana na ile ya Pentekoste. Lakini hasa neno lenyewe la Pentekoste linamaanisha kwamba siku 50. Kwa tukiangalia hiyo siku 50 inamaanisha nini? Siku 50, sisi tukiangalia siku 50 inawezekana walikuwa wanafikiria ya mavuno, lakini kwa kwetu sisi wa Kristo Katoliki hiyo siku 50 tunamaanisha kwamba baada ya ufufuka wake wa Yesu Kristo, siku ya 50 ndiye Roho Mtakatifu anashuka juu ya mitume waliokuwa wanasali huko katika nyumba au tuseme kwamba upper room, walikuwa wanakaa na wanasali. Kwa hiyo kwa Pentekoste kwa kanisa Katoliki ni siku yenyewe Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya mitume. Kwa hiyo ndio ujio wake wa Roho Mtakatifu juu ya mitume. Lakini tukiangalia historia ilikuwepo na maana yake yenyewe ni siku 50. Siku 50 baada ya ufufuko wake wa Yesu. Baada ya kupaa kwake Yesu Kristo, baada ya siku 10 ndipo sisi tunaweza kuona ndio siku kuu ya Pentekoste.
Sawa baba, pengine kama ambavyo umetuambia Kwamba chimbuko hasa ni siku ya mavuno ambayo ilifanywa na Wayahudi. Sasa kwa wakati huu tunapozungumzia Dominika ya Pentekoste tunamaanisha nini?
Ndio Dominika ya Pentekoste yenyewe ndipo nilikuwa namaanisha kwamba kwa kanisa Katoliki ndio ujio wake wa Roho Mtakatifu juu ya mitume na Mama Bikira Maria na wengine ambao waliokuwa wanakaa, walikuwa wameona kwamba wametawanyika, walikuwa wamejaa na hofu ya Wayahudi, ndipo walikuwa wamekusanyika katika chumba kile, walikuwa na sali.
Mtakatifu, ndio.
Ndipo walipokuwa wanasali siku hiyo ndio Roho Mtakatifu inashuka juu ya mitume. Ndio sisi kanisa Katoliki tunakumbuka siku hiyo ya 50 kama siku kuu ya Pentekoste. Na Roho Mtakatifu ameshuka kwa mfano wa ndimi ya moto juu ya mitume, ndio wamepata nguvu ya kutosha kutangaza neno la Mungu.
Sawa, katika siku hiyo ya Pentekoste baba, kama ambavyo umesema, Roho Mtakatifu anawashukia waamini. Sasa kanisa linapata ama linapokea nini?
Kwa sisi tukiuliza au tukisema kanisa linapokea nini, kuliko ya kanisa tu tuweke kidogo neno kikubwa kama dunia.
Sawa, karibu.
Kwa sasa mpaka tukisema kwamba mpaka hiyo Pentekoste bado Roho Mtakatifu hajashuka kwa rasmi kwa dunia. Tukiangalia tunaweza kuona kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anaingia kwa mtu fulani fulani fulani. Tukipita kwa tukienda kidogo nyuma tunaweza kuona kwamba manabii wote walikuwa wamempata nguvu ya Roho Mtakatifu. Inasema kwa spirit it has fallen down or it has fallen to those people. Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu alishuka kwa, tukiangalia kwa Yohane Mbatizaji, manabii wote walikuwa wamepata ile Roho Mtakatifu au yule Roho Mtakatifu. Lakini kwa kushuka hiyo nafsi ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu kwa dunia nzima ni siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kwa dunia nzima. Lakini sasa kwa kumpokea Roho Mtakatifu huwezi kupokea kwamba mimi nimempokea au wanadunia wote au binadamu wote wamepokea Roho Mtakatifu. Inahitaji majitayarisho yake, inahitaji kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka kwa tuseme hapa duniani au aliposhukia katika watu wote wa dunia, sio kwamba wote wamempokea Roho Mtakatifu. Kila mmoja ambaye anayemwamini Yesu Kristo na yule ambaye anayemwamini Yesu Kristo aliyejitayarisha na mafundisho yake Yesu Kristo, ndipo yeye anampokea Roho Mtakatifu. Na hawezi kupokea Roho Mtakatifu hivyo hivyo akikaa tu, hapana. Lazima Roho Mtakatifu ipakuliwe kwa mtu mwingine, au tuseme kwamba sio kwamba Roho Mtakatifu anakuja tu juu yake, lazima kuwepo kuna uwekaji wa mkono wa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupata au kumpokea Roho Mtakatifu.
Baba, wakati unazungumza nasikia unamtaja sana Roho Mtakatifu na kuna muda ulitudokeza ukasema kuna matunda ambayo Roho Mtakatifu anawapatia waamini. Sasa swali langu ni kwamba tuanze kwanza kufahamu sasa huyo Roho Mtakatifu ni nani? Lakini pia mapaji yake ni yapi na hayo mapaji yana kazi gani kwa muamini ambaye anayapokea? Natamani tufahamu kila moja moja.
Asante kwa swali hilo. Kwa haswa sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba vijana wetu wanapopata mafundisho ya kipaimara au sisi tunawafundisha, tunafundisha tu mapaji Roho Mtakatifu yapo 7. Na nikiuliza hata wewe unaweza kutaja 1 2 3 haraka haraka, lakini nikiuliza kwa kindani kwamba ni mapaji yake Roho Mtakatifu inamaanisha nini, hapo ndio sasa mara mwingine ndio sasa kwa ngumu.
Swali linakuwa gumu.
Kwa hiyo lazima sasa kwanza, kama nilivyosema, ni mapaji ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kabla ya Roho Mtakatifu tumtambue kwamba nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa kanisa Katoliki kama sisi tunayoamini Mungu ni moja, ana nafsi tatu.
Tatu.
Na kila Mkristo Katoliki lazima ajue hilo. Kwa hiyo sasa kazi linalolitenda na Roho Mtakatifu linajua na Mungu Baba na Mungu Roho, Mungu Mwana. Kwa hiyo sasa Utatu Mtakatifu uko pamoja, lakini wanatofautiana katika kazi zao kila moja katika ukombozi wa dunia. Kwa hiyo kwa ajili ya ukombozi wa dunia, kama sisi sote tunayojua kwamba Yesu alileta wokovu.
Lakini wewe huwezi kupata au kupokea ule wokovu bila kupata majitayarisho yake, bila kuendelea kuishi katika mafundisho yake Yesu Kristo. Kama unatakiwa kuendelea kuishi katika yale mafundisho Yesu Kristo aliyotupatia, lazima uweze kupata nguvu ya ziada, kwa sababu sisi binadamu hatuwezi kuendelea kuishi hivyo hivyo na kupata ule wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo kama sisi tumepaswa kupata, lazima sisi tuwe na nguvu ya ziada. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio Yesu alisema kwamba yule msaidizi wangu atakapokuja, kila mmoja nyinyi mtaelewa yale mimi niliyofundisha, na nyinyi mtakuwa na nguvu ya kutembea nayo. Kwa hiyo sasa hapo ndio sasa tunaona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia sisi tuweze kwa kujua vizuri zaidi yale yote. Kwa hiyo sisi tunapozungumza mapaji ya Roho Mtakatifu, ni yale mapaji yote saba yanatusaidia sisi tuweze kuishi katika imani na kuendelea kuishi vema na kupata wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Ndio hasa sisi tukiangalia tunaweza kuona kwa nini tunahitaji mapaji yote saba ya Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu ni nini.
Ya Roho.
Kwa hiyo yale mapaji yote ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, hasa dunia nzima. Kwa hiyo itakuwa njema sisi tuweze kutambua moja na nyingine, ili sisi tuweze kuelewa kwa maana yake ni nini.
Ndio. Ndio baba, karibu.
Hasa kwa kuanzia ya kwanza ndio sisi tunaweka kama ya kwanza, lakini yote ni muhimu.
Ndio.
Lakini kwa kutaja ndio rahisi. Ya kwanza tunasema hekima. Hekima tukisema kwa Kiswahili, tunaposema hekima, inawezekana wengine wasielewe maana yake ni nini hiyo hekima yenyewe, neno lenyewe. Kwa hiyo tuseme kwamba inaitwa wisdom. Kwa hiyo hiyo wisdom sio kitu sisi tulichokipata tutakapokuwa hapa tumejifunza. Lakini hiyo wisdom au tuseme hekima ni kazi ya Mungu, ni kutambua kazi ya Mungu na kutambua kazi aliyoyafanya haya yote. Kama kwa kukutambua wewe ni nani, binadamu ni nani, kutambua mazingira, Mungu jinsi aliyoumba dunia na vitu vyote vya dunia, na jinsi ya kuheshimu yale mazingira.
Ndio.
Hata Mungu aliumba dunia na aliweka vitu vyote. Tukiangalia mti unatusaidia kwa ajili ya kazi gani? Tukiangalia ndio sasa Mungu ametupatia hekima ya kutambua kwamba kazi ya mti hapa duniani ni nini, kwa nini Mungu aliumba. Kwa hiyo jinsi gani sisi tumepaswa kuheshimu yale. Au sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba tumeona kwamba hiyo Yesu alizaliwa hapa, lakini tunaona kwamba kabla yake kuna historia yake, historia ya Waisraeli au historia sisi tunaona tangu kuumbaji wa binadamu.
Ndio.
Hiyo historia kama sisi tutakie kuelewa, haiwezekani kuelewa hivyo hivyo kwa tukijifunza, lakini sasa inahitaji hiyo hekima kutoka Mungu. Na kwa hiyo sasa hiyo hekima ya hata sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba kwa nini sasa tunaona maandiko ya Agano la Jipya linaenda linalingana na Agano la Kale, inahitaji hekima.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hii sio tunachota tunapata kutoka sehemu fulani, ni zawadi kutoka Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio tunaposema hekima sio kitu ambacho sisi tulichokivuna au tulichoenda kupata, halafu ndio sasa tusiwe tunasema kwamba hekima ni ya kuelewa tu kitu fulani fulani. Hapana, ni kipaji chake cha Roho Mtakatifu ambacho kinatupatia kuelewa yale ambayo kazi ya Mungu yaliyotendeka kwa namna gani hapa dunia hii. Na hasa sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba hayo yote ndio kama sisi tunaelewa ni kazi au kwa sababu sisi tumepata nini? Hekima ya Roho Mtakatifu. Lakini sisi tunaweza kuona kwamba wakati mwingine watu hawaelewi. Tunaona kwamba watu wanakata miti, tunaona kwamba wanaharibu mazingira, au wengine ndio tunaona kwamba wanawaharibu binadamu. Hajui kwamba kwa nini aliumbwa, kwa sababu hana hekima, hajampokea Roho Mtakatifu.
au hajapata hiyo paji lake la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ndiyo hekima inatufundisha hivyo kwamba tuheshimu mazingira, tuwaheshimu wanadamu na tuone na tujue kwamba hayo ndiyo kazi ya Mungu. Ndipo sisi tunauliza swali kwamba aliyekuumba wewe ni nani? Sisi tunasema Mungu ndiye aliyeniumba.
Ndio.
Kama amekuumba, ameumba kwa ajili ya nini? Kwa hiyo sasa kama unatakiwa kuelewa majibu yake, lazima uwe na hekima ya kutosha.
Hekima. Ndio.
Ya pili, sisi tunaona kwamba akili. Kwa sasa tunaona kwamba wakati mwingine sisi tunasema akili. Kila mmoja sisi tuna akili. Lakini tunasema tuna akili, hiyo akili sisi tunasema ya kidunia. Lakini sasa hiyo hapa sisi tunapozungumza kwa ajili ya Roho Mtakatifu, akili tuseme ni understanding. Understanding ni ya tukiweka vizuri kwamba kwa jinsi gani sisi tunaweza kumfuata yeye Yesu Kristo, na jinsi gani sisi tunaweza kuyaelewa yale yaliyoandikwa katika maandiko yenyewe ya neno la Mungu. Inawezekana wewe unaweza kusoma na unaelewa. Wakati mwingine watu, mtu yeyote anatafsiri jinsi anayoipenda, lakini inawezekana sio jinsi Yesu aliyokuwa anamaanisha.
Ndio.
Kwa sasa kwa ajili ya kuelewa unahitaji akili.
Akili.
Hiyo akili sio kwamba wewe umesoma. Sasa wengine wanasema mimi nimesoma Biblia mara 50, mara 100 na nimejua kila kitu. Hapana, huwezi kuelewa kila kitu kilichoandika hapa katika neno la Mungu. Kama unatakiwa kuelewa, lazima wewe upate kutoka Roho Mtakatifu hiyo akili, understanding yanayohusu ya mafundisho yake ya Yesu Kristo.
Kwa Roho Mtakatifu.
Na sisi tukiangalia tuende kwa ile ya paji la tatu, tunaona hiyo ni shauri. Shauri sisi tukisema tunaweza au tuseme kwa Kiingereza inasema counsel au right judgment. Kwa hiyo shauri inamaanisha sisi tunapata uwezo wa kumshauri mtu. Wakati fulani kuna mama mmoja alikuja alisema kwamba baba, kuna binti yangu moja alikuja alisema ana matatizo na nini na nini na nini, lakini yeye alikuwa anasoma amepata mimba. Alikuja kupata shauri kutoka kwangu. Nikamwambia kwa sababu wewe unasoma, toa tu mimba. Hapo ndio sasa sisi tujue kwamba hiyo shauri.
Father, wewe ndio ukampa ushauri kwamba akatoe kwa sababu anasoma?
Hey, yule ndio sasa anasema kwamba yule mama ndio anasema kwamba yule mama ndiye anasema kwamba atoe mimba.
Ah, okay.
Ndio sasa mama alikuja alinielezea.
Akamwambia atoe kwa sababu anasoma.
Nilisema ndio sasa huna hakujapata ile ya paji la Roho Mtakatifu wa shauri. Kwa kupata shauri lazima kwa kutoa shauri fulani, sio kwamba ukipata mafundisho unayajua mambo mengi ya teknolojia ya dunia au unajua mambo mengi yanayohusu ya afya, yanayohusu ya mambo ya kidunia. Ukiyajua huwezi kupata ile shauri, uwezo wa kumshauri mtu. Hiyo ni paji la Roho Mtakatifu. Ndipo inakuchagua sahihi ni nini, uongo ni nini, ukweli ni nini. Na sasa tena ndio sasa inakusaidia makosa yako wapi, na ukitenda kwa namna gani yanakuwa makosa. Hayo sio kwamba kama binadamu ukienda ndio sisi tunaona kwamba mahakama wanajaji kulingana na mahakama ya hapa duniani,
Wanatoa maamuzi
wanahukumu, wanajaji kulingana na nini? Na akili yao ya kidunia.
ya kibinadamu.
Lakini sisi tukiangalia hiyo ya sisi binadamu tunapata hiyo uwezo wa kumshauri mtu kulingana na yale mafundisho yaliyotoa na Yesu Kristo, ndiyo sisi tunapata hiyo paji la shauri la Roho Mtakatifu. Ndio tunasema shauri ya kumshauri mtu, sio kwamba kila mmoja anaweza kupata uwezo wa kumshauri, lakini yeyote ambaye anayemfundisha Roho, aliyempokea Roho Mtakatifu anapata uwezo, lakini akiendelea kuwa vizuri katika imani yake. Na kwa hiyo sasa hii ndio kasi ya Roho Mtakatifu kupata ile busara ya kufanya kitu fulani fulani.
Ndio.
Na ya nne ndio sisi tunaona ni nguvu.
Ndio.
Nguvu sisi tunapata kama paji kutoka Roho Mtakatifu.
Sasa hiyo nguvu inamaanisha nini? Kwa Kiingereza tukisema fortitude au courage. Yani mmoja alisema kwamba yuko alisema amemshauri yule binti kwamba atoe mimba.
Ndio.
Hapa sasa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, inawezekana yule binti ameleta sababu mbalimbali ya kutoa utoaji wa mimba, au ameleta kwamba alisema kwamba kwa sababu ya 1 2 3 nitafukuzwa shule, sitaweza kuendelea na mafundisho yangu. Kwa sasa yule mama au huyu ambaye mwenye mpaji la Roho Mtakatifu ya nguvu, ndipo yeye atasimama, atapigana kwa ajili ya kusimamia vizuri katika imani. Imani inasema kwamba hapana, hayo ukitenda ni kosa au dhambi ya mauaji. Lakini sasa kama anasema kwa sababu ya 1 2 3, au tuseme kwa tulete tu mfano moja kwamba ambaye anatoa rushwa. Sasa hakuna ruhusa ya kutoa rushwa, wala hiyo ni dhambi yenyewe.
Ndio.
Sasa tukiona kwamba kwa kutoa utoaji rushwa yeye anataka kupata mafanikio fulani, lakini sasa analazimishwa kutoa rushwa. Au kuna mwingine anasema kwamba kama hajatenda hilo atafukuzwa kazini. Lakini sasa hapo ndio sasa tunahitaji hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kusimama katika imani. Na ikitokea mitego mbalimbali ya shetani, inawezekana kwa kutoa hiyo rusha ni mitego ya shetani aliweka, ili akianguka kwenye hiyo tayari ameshaanguka. Kuna wengine wanashawishiwa kufanya kazi Jumapili, anafikiri kwamba atapata nyingi, lakini sasa awe na nguvu ya kusema kwamba siku nyingine kama hata sijafanya hiyo kazi nitapata pesa, Mungu atanipatia. Ndio aina fulani ya nguvu yeye anayopata. Na tukiona kwamba kuna tukisimama katika mafundisho yenyewe, wakati mwingine kwa imani sisi tumepaswa kutetea imani yetu. Tunaona kwamba kuna wengine wanauliza maswali na hata kwa kutuaibisha. Lakini sasa sisi tukipata yale paji la Roho Mtakatifu ya nguvu, ndipo sisi tutakuwa tutasimama kwa imara. Wakati mwingine tunaweza kuona kwamba inatutisha sisi, lakini sisi tujue kwamba ndiyo nguvu Roho Mtakatifu anatupatia ili sisi tuweze kusimama katika imara katika imani yetu. Ndiyo maana ya nguvu. Sio kwamba mimi napata nguvu ya kuangusha ukuta, akubeba mawe au chochote vile, au ndio, sio ya nguvu ya kidunia, lakini nguvu ya kusimama katika imani imara na kujitetea imani yetu.
Ama kwenda kupigana.
Ya tano ndio sisi tunaweza kuona ni elimu. Elimu ni kwa Kiingereza tukisema ni knowledge, ambayo sisi tunafikiri kwamba elimu ndio sisi tunajifunza kutoka sehemu fulani fulani. Lakini sasa hiyo elimu sio kwamba sisi tunapokea kutoka wengine, lakini ndio Mungu anatupatia. Sio kwamba sisi tumesoma vitu vingi alafu tunapata, lakini Mungu mwenyewe Roho Mtakatifu ndiye yeye anatupatia. Kwa hiyo inapewa, sio kwamba tunaichukua.
Ndio.
Kwa hiyo imepewa na Roho Mtakatifu kwa kumjua Mungu zaidi na zaidi na kujua njia yake mbalimbali ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunapata elimu kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ni hiyo sisi tunapewa na Mungu. Sio kwamba sisi tumejifunza au sisi tunasoma tunapata kwa kujifunza kwa akili yetu. Na tukiangalia sita ndio sisi tunaweza kuona ni ya ibada au piety au reverence kwa Kiingereza tukisema ibada. Sasa sisi tukisema ibada inamaanisha nini? Kila mmoja sisi tunasali. Kwa hiyo sasa kwa ajili ya nini sisi tunahitaji hiyo ibada au mapaji lake la Roho Mtakatifu?
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tunakuja, hasa sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba tunakuja kuabudu hapa kanisani au tunakuja kushiriki misa takatifu, lakini sisi hatujui kwamba jinsi sisi tunayoweza kusali.
Ndio.
Ndio Paulo mwenyewe anasema kwamba mimi mwenyewe sijui jinsi gani nimepaswa kusali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiwezesha ili mimi nisali ipasavyo.
Kwa hiyo tukisema ibada, ibada ni kwa kujua ukubwa wa Mungu na kumtambua vizuri na kutoa heshima ipasavyo na kumwabudu Mungu ipasavyo. Ndiyo ibada yenyewe. Kwa hiyo anapata uwezo wa kumtambua Mungu na kumwabudu Mungu kwa unyenyekevu, kwa upole na kwa uaminifu. Ndio yenyewe tukisema kwamba ni ibada, kwa kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu na kwa unyenyekevu kufika kwake yeye, vile vile kutoa uaminifu kutoka maisha yake kwa Mungu. Sio kwamba yeye anakuja kuonyesha kwa watu kwamba ni mimi nakuja kanisani ili mimi niweze kuonekana kwamba ni Mkristo, kesho anaenda kwa sehemu nyingine, au anaenda kwa mchungaji fulani, au anaenda kwa mganga fulani. Kwa hiyo lakini sasa ibada inamaanisha kwa kumtambua Mungu na kutoa kwa heshima maisha yake yenyewe kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndio ibada yenyewe. Ya saba ndio sisi tunaingia katika uchaji wa Mungu. Uchaji wa Mungu au kwa Kiingereza tukisema ni fear of God. Kwa hiyo uchaji wa Mungu inamaanisha nini kwa sisi? Sisi wote tunasema kwamba tunamtambua Mungu na tuna hofu na Mungu, si ndio? Au hofu ya Mungu.
Ndio.
Ile hofu ya Mungu sisi tunaposema una hofu ya Mungu kwa ajili ya nini? Au kwa nini una hofu ya Mungu? Tukiangalia tunaweza kuona kwa sababu kama mimi sijatenda hivi, Mungu ataniadhabu au atanipatia adhabu kwa namna hivi. Ndio sasa sisi tunaogopa. Kwa hiyo lakini sasa hiyo oga sisi tunaposema uchaji wa Mungu sio hivyo. Sisi tumepaswa kupata oga kama baba na mtoto. Kama jinsi baba na mtoto wanashirikiana, ndio woga yenyewe sisi tuliopaswa kuwa nayo. Sio kwamba sisi tutahukumiwa na Mungu, kwa hiyo sasa tunaogopa kwa sababu ya adhabu ya Mungu, ndipo sisi tunamwogopa Mungu. Hapana. Tusiwe na woga kwa sababu sisi tutahukumiwa. Tuwe na woga kwa sababu kama baba aliyotusahihisha. Kwa hiyo tumuogope Mungu kama tunamwogopa baba yetu wa kawaida. Anatushauri, anatupatia na kila kitu ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutusaidia sisi tu, sio kwa ajili ya kitu kingine au kupata yeye mwenyewe ya heshima na heshima. Sio kwamba sisi tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu kwa sababu yeye ni baba yetu. Kwa hiyo sasa haya mapaji yote tukiwa nayo ndipo sisi tunaweza kumfuata nani? Yesu Kristo, jinsi alivyotufundisha. La sivyo sisi tutamfuata Yesu Kristo kwa ajili ya tutamfuata Yesu Kristo kwa neno tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye yeye anatusaidia sisi tuweze kutembea kwa imani imara hapa duniani. Kwa hiyo mapaji haya yote saba yanatusaidia sisi tuimarike katika imani na tutembee katika njia Yesu Kristo aliyotufundisha.
Asante baba. Mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa kipindi cha Mungurumo wa Sifa hapa Radio Mwangaza FM, tunashukuru, tunaamini ya kwamba kwa leo umepata nyongeza kubwa ambayo binafsi mimi kama Rosi pengine sikuwa naelewa hayo tena. Nilikuwa najua tukijua kama baba ambavyo umesema tunafundishwa, lakini tunashika tu kwamba yako saba, yana kazi gani, kuyaelewa ni changamoto kidogo, lakini leo tumepata ufafanuzi, tunashukuru sana kwa hilo.
Asante.
Na baba, tuendelee mbele kwa swali jingine.
Ndio.
Mitume baada ya kushukiwa na ile Roho Mtakatifu, tunasoma maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba walinena kwa lugha. Lakini sasa pia tunapata nyongeza ya kwamba kila mtu alinena kwa lugha yake. Swali langu ni kwamba ilikuwa ni lugha ya kueleweka na yule anayezungumza tu, ama hata aliyekuwa pembeni aliweza kuelewa na hata kufahamu mwenzie anazungumza nini?
Kwa hapo tunapoongea kuhusu lugha, lazima sisi tujue au tuweze kutambua siku ile ilitokea nini. Na baada yake tunaposema kwamba hiyo ya gift of thanks au inasema kwamba ndio paji au tuseme ni zawadi ya kuongea kwa lugha. Kwa hiyo sasa kuna utofauti gani?
Ndio.
Sisi tukiangalia siku ile tunasema kwamba walikuwepo watu wengi aina yote, tuseme kwa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika, na Petro alisimama, aliongea kwa lugha moja.
Ndio.
Lugha alilokuwa anajua ni lile tu aliyokuwa alizoea. Kwa hiyo aliongea kama mtu wa kawaida, Myahudi wa kule, aliongea kwa lugha lake, lakini hapo waliosikia walisikia kwa lugha lao. Kila mmoja alisikia katika lugha lake. Kwa hiyo sasa ndipo sisi tunaweza kutambua kwamba siku ile iliyotokea hivi. Lakini sasa baadaye huyo Roho Mtakatifu aliyeshuka ndipo yeye amewapatia paji la lugha, au tuseme kwamba ni zawadi ya lugha, kuongea katika lugha. Inamaanisha nini? Kuongea katika lugha inamaanisha, kwa kifupi tukisema kwamba kwa kumsifu Mungu tu basi, kwa namna moja ya kumsifu Mungu. Lakini sisi tukisema hiyo kwa kuongea katika lugha, ndio inasema kwamba kila mmoja alipoenda, kama mimi nilete tu mfano, nimetoka kutoka India, sasa hapa naongea Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Sababu ni nini? Nataka kuwafundisha watu kwa lugha lenyewe. Kwa hiyo sasa hiyo ni kipaji, au tuseme kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kushika lugha haraka na kwa kuongea. Na vile vile watu wengi walikuwa tukiangalia mitume wale wote walienda kwa sehemu mbalimbali ambako hawajui lugha lenyewe, lakini sasa waliongea kwa lugha lao, waliwaelimisha, waliwafundisha yale yote waliotaka kufundisha kwa lugha. Kwa hiyo sasa walikuwa wamepata uwezo wa kuongea katika lugha la kigeni. Ya pili ndio sasa namna moja. Au ya pili sisi tunaweza kutambua pia lugha inamaanisha kwamba kuna, kama wewe ni Rosi, Rosi unaongea lugha ambalo hujawahi kwenda na kujifunza katika shule yoyote.
Ndio.
Lakini sasa imetokea uvivio ya Roho Mtakatifu, au umepata nguvu ya Roho Mtakatifu, ulipoenda unaongea kwa kilugha. Hiyo lugha hata wewe inawezekana usijui, lakini unaongea kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Ndio.
Ndio namna moja au ya pili niliyosema. Kwa hiyo moja, sisi tunapoenda sehemu fulani tunajua lugha lenyewe, lakini tunajifunza alafu tunatumia kwa ajili ya kuwasaidia. Au wewe usijue lugha, lakini sasa umeenda sehemu fulani unapata hiyo haraka kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tuseme kwamba ni zawadi ya Roho Mtakatifu, umepata uwezo wa kuongea nao na kuwafundisha. Ya pili ndio nilisema kwamba wewe unajua lugha, lakini wewe unapata hiyo zawadi ya lugha, lakini hujui unaloliongea ni nini. Ni kwa ajili ya, inawezekana ndio sasa lugha yenyewe ni ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo unatumia lugha lilo kwa ajili ya kumsifu nani? Mungu. Hata yule ambaye ni kusikia pia hawezi kujua kwamba unatamka nini. Ndio lugha la Roho Mtakatifu, au tuseme kwamba ni zawadi ya lugha la Roho Mtakatifu. Hapo wewe unapoongea, tunaweza kuona kwamba ile hata Paulo anasema katika hiyo waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 14 mstari wa pili, anasema kwamba kuna wengine wanapata uwezo wa kuongea hiyo lugha, lakini msiwe mnaongea mbele ya watu. Sasa hiyo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo ikitumia kwa ajili ya kumsifu Mungu, inawezekana ni yako ya binafsi. Wewe utakapokuwa utamke lile lile neno alafu uongee, au wewe unapoona kwamba kuna wengine pia wanajua kuongea kwa lugha, nyinyi mnaweza kusali kwa namna hiyo mkiwa katika kundi hilo, wote ambao waliotambua kwamba hilo ni kipaji chake cha Roho Mtakatifu, ndio sasa anaweza kuendelea kuongea. Lakini sasa tujue kwamba hayo kwa kupitia neno lenyewe linawezekana, Mungu anaweza kuwasaidia kwa kufafanua kitu fulani ambacho kilichofichwa pia.
Pia ni ya tunapozungumza hiyo ya gift of thanks au tuseme hiyo zawadi ya lugha kwa watu. Kwa hiyo sasa inawezekana kuna neno ambalo lililoandikwa hapa hajui lililoandikwa ni nini. Kama sisi tunayosema kwamba huyu eunuch yule ambaye alikuwa Filipo alikuwa anamtafsiria neno wakati alipokuwa aliletwa na Roho Mtakatifu, anataka kutafsirisha yale neno anayozungumza ni nini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akafika kwake akamfundisha yule Yunani, si ndio? Neno vizuri, ndio sasa alafu ndio anapokea mafundisho yenyewe na baadaye ndio sasa anapata ubatizo. Kwa hiyo hayo ndio sasa lugha yenyewe kwa kutafsiri kwa mwingine ambaye hajui, ndio kazi ya Roho Mtakatifu kwa kumfundisha. Na lugha sisi tujue kwamba ile lugha ya zawadi ambayo wewe kama hujui na watu wasiweze kuelewa, usiwe unatumia kwa ajili ya wengine wala kutafakari akutafakarisha kitu fulani. Hilo utumie kwa ajili ya kumsifu Mungu tu, ukiwa peke yako binafsi au ukiwa katika kundi ambalo watu wanalolijua, wanalolitambua kwamba anaongea kwa kilugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii sio, tusiwe tunafikiria kwamba lugha linamaanisha kwamba moja kwa moja wameanza kuongea lugha mbalimbali. Hapana, ina utofauti wake kulingana na mazingira yake yanayohitajika. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu anafanya.
Kwa tunaweza tukasema baba, kwa lugha rahisi kabisa, kunena kwa lugha ni kipaji kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Ndio moja ya kumsifu Mungu.
Ya pili, kutafsiri.
Ya pili ni kutafsiri kwa wengine. Ya tatu ni kwa kujua lugha kwa ajili ya kuwafundisha kwa elimu.
Sawa. Hapo wakati unazungumza baba, nikapata swali la kichokozi. Kama ile siku ya Pentekoste mitume waliweza kunena kwa lugha mbalimbali, pengine tutafsiri kwamba hili ndilo chimbuko la madhehebu mbalimbali ya Ukristo.
Hapana, madhehebu mbalimbali ya Kikristo.
Na tunasikia baba, pengine maeneo mbalimbali kwenye mikutano na nini, wanasema pengine yule mwalimu ananena kwa lugha. Tumesikia mara nyingi. Pengine wewe hili unalizungumziaje?
Kwa hiyo hayo sisi tuweze kuelewa vizuri. Asilimia kubwa wa Kristo sisi tumekuwa tu wa Kristo alafu tunaendelea kuwa katika Ukristo wakati tusijue historia yenyewe ya kanisa. Tujue kwamba tangu mwanzo kanisa lilikuwa linaendelea vizuri, halikuwa na shida yoyote. Mitume walikuwa wanafanya kazi, walienda sehemu mbalimbali ya dunia, walikuwa wamefanya kazi ya kueneza neno la Mungu. Lakini sisi tunaona kwamba ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 16 1054 ni sisi tunaweza kuona kwamba hiyo ya chipuko au tuseme kwamba hiyo tawi la kwanza limeanza kuwa ndio inaitwa Great Schism, au tuseme kwamba hapa ambapo hiyo mafundisho potofu yametokea mara ya kwanza katika kanisa. Kwa kutokana na hayo ndio sisi tunaweza kuona kwamba hiyo kulikuwa na mgawano wa kanisa Katoliki kwa Roman Catholic na Eastern Orthodox. Ndio imekuwa kama kanisa limegawanyika kama hizi mbili kulingana na tuseme kwamba mazingira yao na mafundisho yao, na walioleta tena mafundisho potofu ambayo yaliyokuwa yameingia, au tuseme nguvu ya shetani ndio sasa limeingia katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni msikilizaji au wasikilizaji wote wa Radio Mwangaza kwa kushiriki pamoja nasi katika ujenzi wetu wa basilika hasa inayojenga hapa makao makuu yetu ya taifa Dodoma Kizota. Karibuni sisi tuweze kujenga kanisa la Bwana ambako sisi tunaweza kuona ni furaha na baraka sisi tunayopata tukiwa tunashiriki naye Yesu Kristo. Karibuni sana kwa parokia yetu ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota, hasa sisi tukisema kwamba mahali ambapo tunakojenga basilika ya kitaifa. Asanteni sana, karibuni sana.